Karibu mtazamaji wa kipindi cha MCL Doctor. Ni Jumatatu nyingine ambapo unapata fursa ya kufahamu mengi kuhusu afya zetu. Kukuletea kipindi hiki leo ni mimi Daktari Chris, Dr. Christopher Peterson. Na leo basi moja kwa moja tutaenda kujadili namna ambavyo kisukari, uhusiano wake na matatizo makubwa ya macho ikiwemo kupoteza uwezo wa kuona na upofu kwa ujumla. Watu wengi wamekuwa hawana idea hii, hawana uelewa huu kwamba ugonjwa wa macho wakati mwingine uwaga unasababishwa na matatizo ya kisukari. Japo kuna matatizo mengine mengi makubwa yapo nyuma tatizo hili, lakini tatizo mojawapo ambalo wengi huwa hawafahamu ni ugonjwa wa kisukari. Hebu kwa ufupi tu mtazamaji niweze kukujulisha nini maana ya kisukari, nini maana ya ugonjwa wa kisukari. Ugonjwa wa kisukari ni vile ambavyo mwili, ni vile ambavyo kiwango cha sukari kimezidi mwilini. Kiwango hiki cha glucose kimezidi kwenye damu. Basi moja kwa moja tunamtafsiri huyu mtu ana ugonjwa wa kisukari. Ugonjwa wa kisukari uko wa aina nyingi, uko wa aina nyingi na uko wa aina nyingi ambazo aina zake kuu ni tatu. Japo wengi huwaga wanasema kwamba ugonjwa wa kisukari ni ule ni kipo kisukari cha kupanda na kisukari cha kushuka. Hizo wala sio aina za kisukari mtazamaji, bali kisukari chenyewe kiko kwenye aina tatu. Sukari ya kwanza wataalamu walipenda kuita hivyo hivyo aina ya kwanza ya kisukari. Aina hii ya kwanza ya kisukari basi ni vile ambavyo mara nyingi inasababishwa na matatizo ya kurithi. Ni vile ambavyo kimuundo wa mwili ndani ile homoni ambayo yenyewe inaratibu sukari mwilini, homoni ya insulini yenyewe haizalishwi na kile kiungo kinachoitwa kongosho. Sasa homoni hii isipozalishwa, maana yake tena mwili hauwezi kuratibu sukari kwa utaratibu wake. Sasa huyu mtu moja kwa moja tunamtafsiri kwamba ana aina ya kwanza ya kisukari. Hiyo ndio aina ya kwanza ya kisukari mtazamaji. Kwa kifupi ni ile ambayo kwamba kile kichocheo kinachoratibu sukari mwilini huwa hakizalishwi. Lakini aina ya pili ya kisukari wataalamu walipenda kuita hivyo hivyo aina ya pili ya kisukari, type 2 diabetes. Type 2 diabetes basi kwa ujumla wake ni vile ambavyo hiki kiungo cha kongosho kinazalisha homoni ya insulini kwa ajili ya kuratibu sukari, lakini homoni yenyewe ya insulini inautegea mwili, inaleta uvivu, inakosa uwezo wa kuratibu sukari mwilini. Sasa hivyo baadaye inasababisha kwamba sukari inapanda mwilini, glucose inapanda kwenye damu. Hiyo sasa moja kwa moja tunamsafiri kwamba huyu mtu ana aina ya pili ya kisukari. Na aina tatu ya kisukari ni ile sukari ambayo yenyewe mara nyingi huwa inawapata wanamama wajawazito kutokana na mabadiliko mbalimbali ya mfumo wa homoni yanayojitokeza kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tisa wakati wa kujifungua. Hii wataalamu tukaipa jina inaitwa gestational diabetes. Gestational diabetes basi ni aina ya kisukari ambayo yenyewe mara nyingi inawapata wanamama wajawazito kutokana na mabadiliko haya ya homoni ambayo yenyewe wanayapata wakati wa ujauzito. Japo wakati mwingine baadaye huwa yanapungua na kutoweka kabisa baada ya kujifungua, lakini ikitokea mama anakutana na mazingira fulani hatarishi, ile sukari inaweza kudumu. Ni nini basi mazingira hatarishi ya kisukari? Kwa ujumla wake ni kama vile kutofanya mazoezi, kutodhibiti uzito, ulaji wa vitu vingi vya kisukari mwilini, moja kwa moja vinasababisha magonjwa haya ya kisukari. Sasa uhusiano basi kati ya magonjwa haya ya kisukari na matatizo ya macho kwa ujumla wake. Matatizo ya kisukari, moja ya matatizo makubwa ya kisukari mwilini yanaenda kuharibu mirija mbalimbali ya damu, yanaenda kuharibu mishipa mbalimbali ya damu mwilini, ikiwemo mishipa ile yenyewe ambayo kazi yake kubwa iko kwenye mfumo wa jicho. Kazi yake kubwa yenyewe ni kusafirisha taswira kupitia retina kutoka kwenye lensi ambapo sehemu ya jicho ya nje inachukua taswira kuipitisha kwenye retina na ile taswira kuipeleka kwenye ubongo kwa ajili ya kutafsiriwa. Sasa mchakato huu wote huwa unafanyika kwa kusaidia hii mirija midogo midogo ya damu, kwa sababu hii mirija midogo midogo ya damu ndio imeunganisha mfumo huu wa jicho kutoka kwenye jicho lenyewe mpaka nyuma kwenye retina mpaka kwenye ubongo. Ubongo unapotafsiri picha unatumia mirija hii midogo midogo kwa ajili ya kurudisha hii taswira kwenye jicho na hatimaye kutafsiri kwamba ni nini kile ambacho umekiona. Mpenzi mtazamaji, sasa kisukari, moja ya matatizo yake makubwa ni kuharibu na kuteketeza mirija hii ya damu mwilini. Ikitokea basi kisukari kwa muda mrefu akijatibiwa, akijachekiwa, hatimaye sasa kinapoanza kuleta madhara ni pamoja na mirija hii inaharibika, mirija kwenye mfumo wa jicho kwa ujumla wake. Sasa hii moja kwa moja unaweza kujikuta kwamba unapoteza kabisa aidha uwezo wa kuona au kupata upofu kwa ujumla wake. Sasa basi, mimi natoa rai, wakati unavyoona kwamba kuna matatizo madogo madogo yanajitokeza kwenye macho, na hasa Ukiwa katika umri ambao umeendelea, umri ambao umeenda, umri wa utu uzima na kuendelea, hebu moja kwa moja kabla ya kwenda kupima miwani ya macho, ratibu kisukari chako. Fuatilia kisukari chako kwa umakini kabisa, ujiridhishe kwamba kisukari sio moja ya sababu za matatizo haya ya macho, ndipo uende ukachukua miwani ya macho. Ni kosa kubwa sana mtazamaji kwenda kwa daktari wa miwani ya macho kwa ajili ya kukupatia miwacho wakati bado kisukari kinaongezeka. Hii ni hatari sana kwa afya mtazamaji. Mtazamaji, kama una maswali au na maoni, usisite kutuandikia katika sehemu hiyo ya chini ambayo yenyewe inakuruhusu kuandika chochote ambacho aidha unapenda kutuuliza au unapenda kuongezea ili kipindi hiki kiwe bora zaidi. Pia nakualika kusubscribe channel yetu ya YouTube na kushare video hii ili marafiki zako wengine wapate kunufaika na dondoo hizi za afya. Kukuletea kipindi hiki basi ni mimi nilikuwa daktari wako Dr. Chris Peterson. Hadi kipindi kijacho, karibuni. Kwaheri.